Usikilize. Kumbukumbu 31:24 usikilize ya kwamba kulikuwa na sheria aina mbalimbali. Alafu tuingie sheria kwa undani sasa. Soma.
31:24 inasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii
Inasemaje? Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii ati katika nini?
katika chuo
Yaani ameandika katika kitabu, alafu
hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, atwaeni chuo hiki cha Torati
hata yakaisha. Akawaambiaje? Chuoni chuo hiki cha Torati
mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana, sanduku la Bwana Mungu wenu.
mkiweka kando ya nini? Kwa hivyo msomaji, kuna sheria ambayo imeandikwa wapi?
Na mwalimu
Katika chuo, si kweli?
kweli Musa
Katika kitabu. Nani ameandika? Musa ameandika. Alafu akawaambia Walawi wachukue kitabu hicho ya Torati ambaye Musa aliandika sheria, awachukue kitabu hicho waeke kando ya sanduku la agano. Kwa hivyo msomaji, kuna vitu ngapi hapo?
na mwalimu,
Kuna kitabu na kuna sanduku la agano.
sanduku la agano. Naam,
Kwa hivyo tunaangalia ni sheria gani ilikuwa katika kitabu na ni sheria gani ilikuwa katika sanduku la agano. Kwa hivyo nisaidie Wafalme wa Kwanza, tuulize Mungu nini ilikuwa ndani ya sanduku la agano. Wafalme wa Kwanza 8:9, soma sikiliza.
8:9 Wafalme wa Kwanza inasema hivi, inasema hamkuwa na kitu ndani ya sanduku
Anasemaje? Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku.
ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko,
Ati nini ilikuwa ndani ya sanduku la agano?
Mbao mbili.
Kulikuwa na mbao mbili za mawe. Kwa hivyo kuna sheria ambayo ilikuwa kwa kitabu na kuna sheria ambayo ilikuwa kwa sanduku la agano. Na ndani ya sanduku la agano Mungu anasema hamkuwa na kitu ndani yake isipokuwa mbao mbili za mawe. Sasa swali, ndani ya mbao mbili za mawe nini ilikuwa imeandikwa? Nisaidie Kumbukumbu la Torati 4:13.
Kumbukumbu. Naam, 4:13
Tuulize Mungu, katika mbao mbili za mawe nini ilikuwa imeandikwa? Soma.
Akawahubiri agano lake
Mungu akahubiri agano lake
alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
alilowaamuru kulitenda. Ati mbao mbili za mawe nini imeandikwa?
Amri 10.
Kwa hivyo kuna amri 10 ambayo ilikuwa katika sanduku la agano, na kulikuwa na sheria ambayo inaitwa sheria za Musa ambayo iliandikwa katika chuo. Kwa hivyo kuna sheria ya Musa na kuna sheria ya Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu ni vizuri tutofautishe ya kwamba kuna sheria ya Musa na kuna sheria ya Mungu. Maana kuna watu ambao wakienda katika Agano Jipya wakisoma barua za Paulo, wakisikia jina sheria, wanadhani ni amri 10 za Mungu. Kwa hivyo ni vizuri weka tofauti ili upate kuelewa tofauti yake. Sasa jana tukaangalia kwamba kuna sheria tofauti ambayo Musa aliandika. Sheria ya kwanza ambayo iliandikwa ilikuwa inaitwa civil laws. Civil laws ni sheria ya kitamaduni na ya kidini. Mojawapo ya sheria hizo ambayo Musa alikuwa ameandika ni sheria ya kupashwa tohara. Hebu soma mambo ya Walawi, sikiliza. 12:3 anasemaje?
Mambo ya Walawi
Tuweke tofauti kati ya sheria ya Mungu na ya Musa, watu wapate kuelewa. Inasemaje?
12:3 Mambo ya Malawi. Mambo ya Walawi inasema hivi, 12:3 inasema siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zuga lake.
Taratibu. Usikuwe na haraka, soma. Siku 8. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ilikuwa ni sheria ya Musa ya kwamba mtoto akiwa siku 8 lazima atahiriwe. Na tohara hii ambayo ilikuwa imepitishwa ni tohara ya mwili. Yaani mtu lazima atahirishwe physically, mwanaume. Ndio maana jana tukaangalia ya kwamba hata Ibrahimu na vizazi vyake vyote walikuwa wametahiriwa. Kwa hivyo tukaangalia sheria hiyo ambayo ilikuwa ya Musa. Ni Musa ameandika katika mkono wake, sio Mungu aliandika, ni Musa kaandika. Kwa hivyo wakati Yesu alikuja, akaja akaondoa sheria hiyo. Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, sikiliza.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 7:19 anasemaje Paulo?
7:19, Paulo anasema hivi,
Kutaa.
inasema kutahiriwa si kitu na kutotahiriwa si kitu,
Sema hiyo. Kutahiriwa sio kitu na kutotahiriwa pia sio kitu,
bali kuzihifadhi amri za Mungu.
atibali kuzii.
Hifadhi amri za Mungu.
Kwa hivyo Mungu anatofautisha amri za Musa na amri zake. Anasema kutahiriwa sio kitu na kutotahiriwa pia, lakini kuhifadhi amri za Mungu. Unaona, Paulo hajapinga kutahiri, lakini anasema kwa masuala ya wokovu haisaidii kama wakati ule. Hebu soma kitabu cha Warumi ili wapate kuelewa.
Warumi
2:25
2:25 inasema hivi, inasema kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria,
25 anasemaje? Soma. Yaani Mungu anasema kutahiriwa inakuwa sawa wakati ambao unatii sheria,
lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutotahiriwa.
lakini ikiwa unafunja sheria, Mungu anasema ya kwamba ukitahiriwa bila kushika sheria inakuwa ni bure. Kwa Mungu anasema cha maana sana katika wokovu wetu ni kushika sheria zake. Lakini kwa wale ambao walikuwa tukaona ya kwamba kuna tohara ambayo Yesu amekuja nayo, kuna tohara ambayo lazima tutahiriwe wote, maana ile ya Musa ilikuwa ya wanaume peke yake, lakini hii sasa ni ya kila mmoja. Nisaidie kitabu ambayo inaitwa Wakolosai
Wakolosai
2:11. Sikiliza, kuna tohara ambayo Kristo alikuja nayo ambayo kila mmoja lazima apitie. Soma 11.
19 inasema, 11 inasema hivi, inasema katika yeye mmetahiriwa
Soma. Katika Kristo mumetahiriwa
kwa tohara isiyofanyika kwa mikono,
kwa tohara ambayo haifanyiki kwa mikono,
kwa kuuvua mwili wa
ati kwa kufua nini?
nyama kwa tohara ya Kristo.
Kwa tohara ya Kristo. Kwa hivyo tukaona tohara ya Kristo ni tohara ya moyo, ni tohara ambayo tunatahiriwa ndani ya Kristo, yaani kufua mwili wa nyama, kuacha matendo ya giza na kumfaa Kristo. Wagalatia 6:15. Sikiliza venye nasema, anzia 14 waelewe, maana tohara ya sahihi ni tohara ya moyo. Utagundua tohara ya ukweli sahihi ni tohara ya kushika amri 10. Soma sikilize.
Kwa Wagalatia 6:14, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya
Lakini mimi nisione fahari juu ya kitu
kitu chochote ila msalaba wa Bwana Yesu Kristo,
ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa
Kwa msalaba ulimwengu umesulubiwa kwetu,
kwa nguvu, na mimi kwa ulimwengu.
na sisi kwa ulimwengu.
Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya, kiumbe kipya.
Maana kutahiriwa sio kitu, wala kutotahiriwa ati bali. Kwa hivyo Kristo anasema tunapompokea Kristo na kuwa viumbe vipya na Yesu akae ndani yetu, tumetahiriwa. Tohara ambayo inaitwa tohara ya mwili, tohara ya moyo, samahani. Kwa hivyo tohara ya Wanaisraeli ilikuwa ni tohara ambayo ilikuwa ni ya mwili, lakini tohara yetu sasa ya Kristo, Yesu anasema ya kwamba ni tohara ambayo ni ya moyo. Hebu rudi kitabu cha Warumi ambayo tulikuwa 2, usikilize tofauti.
Warumi
Maana ile ya Wanaisraeli, ile ya Wayahudi ilikuwa ya mwili, lakini ya Yesu sasa si ya mwili. 2:29
2:29 inasema hivi, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo,
anasemaje? Bali yeye Myahudi, Myahudi wa ndani si wa mwili, na tohara sasa ni ya moyo, katika roho, si katika andiko,
katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu. Kwa hivyo tunaangalia tohara ya Yesu Kristo ambayo tunaona sasa ni tohara ya kwamba Mkristo anastahili kutahiriwa moyo, yaani kumkubali Kristo na kutahiriwa moyoni, na sheria za Mungu ziandikwe ndani ya moyo wako, utakuwa umetahiriwa. Kwa hivyo ile imeisha msalabani. Maana jana kwa wale ambao walikuwa tuliona tuliposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 15:3 tukaona ya kwamba kuna wale ambao walikuwa wanahubiri na kusema kuambia watu wa mataifa, usipotahiriwa basi hautaingia mbinguni. Lakini Paulo anasema ya kwamba haifai hivyo, ya muhimu ni kushika amri. Kwa hivyo tukaona amri ya kwanza ilikuwa hiyo. Amri ya pili ambayo tuliona ilikuwa ni amri ile ya ndoa. Hebu soma kitabu cha Mambo ya Walawi 24:1.
Mambo ya Walawi
Samahani, Kumbukumbu 24:1. Kusikiliza.
Kumbukumbu la Torati 24:1.
Anasemaje?
Mtu akiisha kutwaa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni pake,
Mtu akiisha kuchukua mke na kumwoa, asipopata kibali machoni pake,
kwa kuwa ameona neno ovu kwake,
maana ameona neno ovu kwake,
na amwandikie hati ya kumwacha,
na mwandikia hati ya kuacha.
akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake.
Unasikiliza?
Naam.
Yaani ilikuwa inasema ya kwamba ukichukua mke na kumwoa, ikifika mahali unamuona umuoni vizuri, unaona kitu mbaya kwake, andika barua, mwambie aende. Unaona msamaha?
Naam mwalimu.
Yaani ukiona atembei vizuri unafanya nini?
Unaandika barua naenda kwao.
Unaona?
Naam.
Ukiona kupendezi unaandika barua naenda. Ilikuwa ni ya Musa. Sasa tuulize Yesu. Wakati Yesu ulikuja ukasemaje? Mathayo
Mathayo 19.
19:4 hadi 7.
19 Mathayo 4 hadi 7 inasema hivi: akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyembaza mwanzo?
Anasemaje? Yesu akajibu akawaambia. Angalia vizuri.
Inasema hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye
Anasemaje? Akajibu akawaambia, yeye aliyewaumba kwanza.
aliyewaumba mwanzo?
Umekunywa maji kweli leo msemaji?
Sijakunywa maji.
Soma vizuri.
Inasema hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba kwanza
aliwaumba mtu mume na mtu mke, mtu mume na mtu mke.
aliumba wangapi? Alafu akasemaje?
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mtu atamwacha babaye na mama yake na kuambatana na mkewe, hao wawili watakuwa mwili mmoja. Alafu
Hata wamekuwa si mwili wawili tena, bali mwili mmoja.
Kristo alikuwa anafunza ndoa, alafu
Basi aliyowaunganisha Mungu,
alichounganisha Mungu
mwanadamu asiwatenganishe.
mwanadamu asiwatenganishe. Alafu sikiliza sasa, Mafarisayo wakamuuliza, jinsi gani basi
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka
Musa alikuwa ameamuru hati ya talaka na kumwacha?
na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Akawaambiaje? Musa kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu
aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
haikuwa. Unasikiliza? Kwa hiyo Mungu anawaambia, Kristo anawaambia Musa aliwapea talaka, aliwapea ruhusa kuacha wake wenu, maana mioyo yenu ilikuwa migumu.
Naam.
Unaona? Lakini Mungu haikuwa hivyo. Tangia mwanzo Mungu alisema anachukia kuachana. Unaona? Ndio maana tukaangalia kwamba Mungu anaruhusu kuachana peke yake wakati wa usharati. Peke yake. Na hata ukiachana usioe unless mke amekufa ama mzee amekufa. Tuliangalia jana. Kwa hivyo sheria hiyo Kristo akaweka mbali. Kwa hivyo sasa tunapokuja katika sheria ambayo Musa aliandika zote, tunaona kwamba ziliisha. Lakini sheria za Mungu inaitwa sheria kumi, amri kumi. Mungu amesema haijaisha. Kwa nini? Hebu nisaidie kitabu cha Kutoka 31.
Kutoka 31.
Sasa sikiliza, maana hapo ndio tuliachia jana. 31:18 anasemaje?
31:18 Kutoka inasema hivi: hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa
Soma usikilize. Mungu alipozungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, kwa chanda cha Mungu.
alafu mbao mbili za mawe atimeandikwa na nani? Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe aliandika. Kwa hivyo jana tukasema ya kwamba sifa moja ya sheria za Mungu ni matendo ya mikono ya Mungu. Mungu alikuwa ameandika. Na tukaangalia wakati Mungu aliandika kwa mikono yake akasemaje? Msemaje?
Na mwalimu,
Hebu nisaidie kwanza kitabu ambayo inaitwa Zaburi
Zaburi 89 89
89:34. Watu wasikilize, maana Mungu aliandika.
34 inasema hivi: mimi lihalifu agano langu,
Inasemaje? Mimi sitalihalifu agano langu.
sitalibadili neno lililotoka mdomoni mwangu, sitalibadili lililotoka mdomoni mwangu.
Atasitafanya nini? Neno. Kwa hivyo kwanza Mungu akaamuru sheria hizo. Akamwamuru akampa Musa. Lakini Mungu anasema hatabadilika, hatabadilisha lolote ambalo amesema. Na kwa hivyo yeye akaandika hizo sheria na akaamuru. Kwa hivyo habadiliki. Nisaidie 111 mstari wa 7 na 8.
111:7 na 8 inasema hivi: matendo ya mikono yako ni kweli na hukumu,
Inasemaje? Matendo ya mikono ya Mungu kama sheria zake ni kweli na hukumu.
maagizo yake yote ni amini.
Maagizo yake yote ya Mungu ni amini.
Yeye yamedhibitika milele na milele, yamedhibitika milele na milele,
Atayafanya nini? Yamethibitika milele na milele.
yamefanywa katika kweli na adili.
Kwa hiyo Mungu anasema sheria zake, maana ndiye ameandika, imethibitishwa milele na milele, haiwezi badilika. Maana ukiangalia sheria ni tabia ya Mungu, na tabia ya Mungu haibadiliki, ni utakatifu, haibadiliki. Kwa hivyo sheria zake anasema haibadiliki, maana yeye anasema habadiliki. Kwa hivyo sheria za Mungu tukaona ya kwamba imedumu milele. Na jana tukaangalia kwa undani, tukaona kwamba kuna wale Wakristo ambao wanasema wao, maana wamekubali Kristo, wao sasa mambo ya sheria hakuna, wao ni Wakristo wa Agano Jipya, kwa hivyo sheria za Mungu hazipo. Na jana tukaacha tukasema leo tutaziangalia hizo sheria zote kwa Agano Jipya na Agano la Kale zote. Hiyo ndio kibarua ambayo niko nayo. Nikimaliza hiyo basi mimi nakaa chini, alafu jioni tupatane tuangalie ni gani ambayo ilibadilishwa na nani kabadilisha. Kwa hivyo nataka tuanze, msomaji.
Na mwalimu,
Kwanza nisaidie Mathayo 5:17.
Mathayo 5, Mathayo 5:17 inasema hivi.
Soma alafu tuanze kibarua sasa.
5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati
Inasema Kristo anasema msidhani ya kwamba nimekuja kutangua Torati, bali
au manabii, la si kuja kutangua bali kutimiliza.
Kristo anasema hakuja kuondoa, alikuja kutimiliza. Kwa mfano msomaji, yani alikuja kuonyesha jinsi ya kushika.
Na mwalimu, naam,
Kwa mfano hiyo 5, maana Kristo ndiye anasema amekuja kufanya nini?
kutimiliza.
Soma hapo 27.
27 inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini,
Atuonyeshe kwa njia gani? Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani
Lakini Kristo anawaambia kila mtu akimtazama mwanamke kwa kumtamani
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
amekwisha kusini naye moyoni mwake. Kwa hivyo Kristo anaonyesha vizuri. Musa alikuwa amesema usizini na ikaisha. Lakini Kristo anakuja anaonyesha vizuri. Anasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, anasema ya kwamba umekwisha zini, umekuja fanya dhambi. Kwa hivyo Kristo anakuja kuonyesha. Sasa msomaji, maana kuna muda, yaani Kutoka 20.
Naam. Kutoka 20:3
Nataka tuonyeshe sheria zote 10. Maana watu wanadhani sheria 10 inapatikana peke yake kwa Agano la Kale. Tuonyeshe kwamba hakuna tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya. Inafanana. Sawa, msikilize. 3:23 Kutoka.
inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inasemaje? Usiwe na miungu mwingine ila.
Mimi.
Kwa hivyo katika Agano la Kale Mungu anasema usikuwe na nini?
Miungu mingine ila mimi.
Sasa msomaji, tumuulize katika Agano Jipya ameruhusu tuwe na miungu mingine ama vipi?
Na mwalimu, naam, kweli kabisa.
Ya Mathayo 4 mstari wa 10.
Mathayo 4:10.
Hii maandiko nafaa kuwa umejua kitabu. Soma.
4:10 inasema hivi: jueni ninyi nyote na watu wa Israeli ya kuwa,
Inasemaje? Wewe 4:10 Mathayo.
Mathayo, samahani,
Leo sijui nini imefanyika. 4:10 Mathayo.
bala 4:10 Mathayo inasema hivi, inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Anasemaje? Yesu akamwambia Ibilisi, nenda zako Shetani. Imeandikwaje? Msujudie Bwana Mungu wako, ati muabudu yeye.
umwabudu yeye peke yake, peke yake.
Kwa hivyo katika Agano Jipya bado Mungu anasema muabudu Mungu peke yake, usikuwe na Mungu mwingine. Kwa hivyo amri ya kwanza haijafanya nini msemaji? Haijaisha, si kweli?
Naam, naam.
Kristo hajaondoa. Ya pili
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
tuko Kutoka 24, si kweli?
Naam.
Usijifanyie nini?
Sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Alafu soma. Kwa nini?
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne.
Alafu nali Kwa hivyo msomaji, katika Agano la Kale Mungu amekataa watu kuwa na sanamu, si ni kweli?
Naam, naam, kweli kweli kabisa.
Sasa twende kwa Yesu tumuulize, twende katika Agano Jipya, amri ya pili hii iliondoka ama ilibaki?
Na naam,
Yohana wa kwanza 5 21. Sikiliza.
Yohana wa kwanza
Yohana wa kwanza 5:21.
5:21 inasema hivi.
Chap chap, twende huko. Inasemaje?
Yohana wa kwanza 5:21.
Watoto.
Samahani, inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na nini?
Sanamu.
Kwa hivyo katika Agano Jipya Kristo anasema tusikuwe na nini?
Sanamu.
Acha tuongeze ingine. Wakorintho wa kwanza 10:14.
10:14 wa Korintho wa kwanza.
Lazima ieleweke, maana leo watu wana ibada ya sanamu wakisema Kristo aliondoa. Soma.
10:14 wa Korintho wa kwanza inasema hivi: kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Inasemaje? Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Anasema kwa kama na watu wenye akili.
Yaani hata imetosha msomaji.
Naam.
Yaani Kristo anasema tufanye nini? Tukimbie ibada ya sanamu. Sio kweli?
Kweli kabisa.
Maswali ambayo anauliza wale ambao wanasema sheria iliisha, wale ambao wanasema sheria iliisha, wakati sheria ya pili nasema usikuwe na sanamu, na wakati Yesu anapokuja mara ya pili, wale ambao wanaabudu sanamu hawajatubu, Kristo anasema wataenda pale. Kwa miswali ambayo anauliza, hebu nisaidie kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza
Maana Kristo anasema wale ambao wanaabudu sanamu wakiendelea kuabudu sanamu hadi Kristo akuje, wakose kutubu, Kristo anasema watapotea. 6:9
6:9 Wakorintho wa kwanza inasema hivi: hawamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
inasemaje? Wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Msidanganyike. Washerati pia hawataingia mbinguni.
wala waabudu sanamu, waabudu sanamu, waabudu sanamu.
Ati wala? Ati wala? Kwa hivyo amri ya pili inakataza sanamu. Kwa hivyo wale ambao wanafunja, Mungu anasema ya kwamba wasipotubu hawataingia mbinguni. Kwa hivyo amri ya pili bado iko hata leo, na bado watu wasikuwe na sanamu. Kutoka 20:7 inasemaje?
7 inasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Asisifanye nini? Hiyo ni amri ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu, si ni kweli?
Naam.
Kwa hivyo amri ya tatu katika Agano la Kale inasema ya kwamba watu wasitaje bure jina la Mungu, watu waheshimu jina la Mungu. Sasa tumuulize Mungu katika Agano Jipya kama ameruhusu watu wadhulumu jina ya Mungu, kama ameruhusu watu wasiheshimu jina la Mungu. Timotheo wa kwanza 6:1 nasemaje?
Timotheo wa kwanza 6:1.
Sikiliza.
Timotheo wa kwanza 6:1
Maana Mungu habahatishi.
inasema hivi, Timotheo wa kwanza 6:1, wote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote.
Inasemaje? Kongwa, Hali ya utumwa. Wamestahili heshima yote.
Jina la Mungu lisitukanwe, jina la Mungu lisitukanwe, la Mungu tukanwe.
Ati jina lisi. Sinaona msomaji. Kwa hiyo bado Kristo anasema tusilitukane jina lake.
Na mwalimu
Yaani tuheshimu jina lake. Tusilitaje jina lake bure. Ongezea Timotheo wa pili 2:19. Sikiliza.
2:19 inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana wajua walio wake, na tena kila alitaye jina la Bwana
Anasemaje? Imesimama wenye muhuri hii. Mungu anajua walio wake. Kila aliitaye jina la Bwana atiache nini?
na aache uovu. Uovu.
Yaani mwenye anataja jina la Mungu, Mungu anasema achana na uovu. Kwa hivyo jina la Mungu bado lazima liheshimiwe. Kwa hivyo amri ya tatu tunaona bado imesimama, Agano la Kale na Agano Jipya. Msemaji, amri ambayo inafuata 28 anasemaje?
Na mwalimu, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Kwa hivyo Mungu anasema tuikumbuke Sabato. Unaona? Lakini msemaji, kesho mchana na usiku tutakuwa hapo, si kweli?
Na mwalimu, naam, tutakuwa hapo.
Lakini ili wajue kulikuwa na hiyo amri bado katika Agano Jipya. Nisaidie Waebrania 4:9. Sikiliza.
Wahibrania 4:9 Inasema hivi: basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, imesalia raha ya Sabato
Anasemaje? Basi ati imesaa haikuondoka. Imesalia raha ya Sabato kwa watu gani?
wa Mungu.
11 inasema basi
11 inasema hivi: basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
na tufanye bidii kuingia katika raha ile.
ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Kwa nini? Kwa hivyo amri ya nne bado iko, lakini kuna siku ambayo tutakuja kuangalia kwa undani.
Na siku ni kesho, kwa hiyo usikose.
Ni kesho kweli.
Ni kesho, si kweli msemaji? Sasa amri ya tano Kutoka 20 mstari wake wa 13 inasemaje?
Aina
Wa 12 inasema
12 inasema hivi, waheshimu baba yako na mama yako,
waheshimu baba yako na mama yako.
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Unasikia msemaji?
Na mwalimu,
Kwa hiyo Mungu anasema tuheshimu wazazi. Tutakapoheshimu tutaishi siku nyingi. Alafu mtu anakuambia sheria imeisha. Kwa hiyo anamaanisha tuchukue mawe tuwe wazazi, tusiheshimu, si kweli?
Kweli.
Lakini hii amri haijaisha. Ukienda Waefeso 6:1, sikiliza venye Mungu anasema.
Waefeso 6:1-2 nasema hivi, enyi watoto tiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
6:1 na 2. Teremka usikilize. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Yaani ndiyo amri ya kwanza yenye nini?
Ahadi.
Kwa hivyo Paulo anakuja na confirm, anasema bado tungali tunaheshimu wazazi. Kwa hivyo amri hiyo ya tano haikuisha msalabani, bado ni amri ambayo tunastahili kuitunza. Mathayo 19:19.
Mathayo 19:19 inasema hivi,
Sikilizeni mambo ya Mungu inasemaje? 19:19 Mathayo.
waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako.
na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yaani Mungu anasema tuheshimu baba na mama. Kwa hivyo amri ya tano Kristo alipokufa bado iko, haijaisha. Amri ya sita inasemaje msemaji?
6 inasema hivi, usiue, usiue.
Kutoka 20:13. Atifanye nini? Kwa hivyo amri hiyo inasema ya kwamba usiue. Sasa tuulize Mungu, katika agano la kale, Mungu anasema usiue. Katika agano jipya Mungu anasemaje? Si kweli msemaji?
Kweli.
19 Mathayo 18
19:18 inasema hivi,
inasemaje? Akamwambiaje?
akamwambia zipi?
Nani?
Yesu akasema, na hizi ni hizi, usiue, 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 usiue,
Nizi ati atijifanye nini? Ati hapo. Kwa hiyo Mungu anasema kwa agano jipya na agano la kale usiue. Ya sita, usifanye nini?
usizini, usizini,
Endelea na Mathayo 19:18.
usiue, usizini, usizini,
Usiue. Atisifanye nini? Kwa hivyo Yesu anasema bado tunashika usizini. Ambayo inafuata ni gani?
usiibe.
Usiibe. Mathayo inasema aje?
Ni hizi, usiue, usizini, usiibe,
Nizi, usiue, usizini, usiibe. Kwa hivyo Kristo anasema hizo amri zote bado zipo. Soma 10, soma yote.
usimshuhudie jirani yako uongo,
Ya tisa inasema usishuhudie jirani yako uongo. Ya 10.
usitamani nyumba ya jirani yako,
Ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako,
usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
usimtamani mke wa jirani wako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala tulia. Kwa hivyo Mungu anasema usishuhudie jirani yako uongo, alafu anasema ya 10 usitamani. Si kweli?
Kweli.
Mathayo 19:18 anasema aje?
Akamwambia zipi?
Nizi,
Yesu akajibu ni hizi, usiue, usiibe, usizini, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako.
usiue, usiibe, usizini, usishuhudie uongo, waheshimu nini? Mpende. Kwa hiyo Mungu anasema hizo amri zipo, lakini kuna mmoja ambaye hajataja hapo, si kweli?
Naam.
Hajataja ya 9, si kweli?
Naam.
Anasema usishuhudie jirani yako uongo, ama ya 10, si kweli?
Ya 10, usitamani.
Usitamani. Warumi 19:9.
Warumi 19:9 Warumi nasema hivi,
19:9. Yaani hii ni vitabu vya Agano Jipya ambayo siko na sheria zote. Soma usikilize.
Warumi
13:9.
13:9,
Anasemaje?
maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika hii neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, jumlishwa ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa Mungu anasema ya kwamba hizo amri zote zipo. Kwa hiyo mtu akikataa amri 10 ambayo iko katika kitabu cha Kutoka, amekataa Agano Jipya, maana zote zipo. Kwa hivyo swala lingine la mwisho ambalo tunaangalia masuala mawili alafu tumalize.
Kuna Wakristo, msomaji, ambaye leo anasema wao ni Wakristo wa Agano Jipya, yani hawako chini ya nini?
Na mwalimu, kweli sheria,
Wako juu ya nini? Chini ya nini?
neema.
Unajua watu wanadhani ya kwamba kusema niko chini ya sheria ni kuinamia sheria, lakini anasema siko chini ya sheria, lakini hajaielewa inamaanisha nini. Kwanza tuangalie, nisaidie kitabu ambayo wanasomanga sana, Wagalatia 4:4. Sikiliza
Wagalatia 4:4 inasema hivi, 4:4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
4:4, sikiliza watu wa Mungu wasaidike. Semaje? Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa
Mungu akamtuma mwanao ambaye amesaliwa na mwanamke.
na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
Ati amesaliwa chini ya nini? Alafu
kusudi wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
hawakomboa wale walio chini ya sheria,
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
yaani tupokee hali ya kuwa wana. Kwa hivyo anasema ya kwamba Kristo alipokuja akatuondoa chini ya sheria. Kwa hivyo kwa akili zao wanasema ya kwamba kuondolewa chini ya sheria ni kuondolewa tusishike sheria, lakini Biblia haisemi hivyo. Ukitembea kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo utapata andiko kama hiyo. Kwa hivyo tuulize Mungu, kuwa chini ya sheria maana yake ni nini? Si kweli msomaji?
Kweli.
Kwanza nisaidia Warumi 6.
Warumi
Warumi 6 anzia mstari wake wa 14. Anasemaje?
6:14 inasema hivi, kwa maana dhambi haitatawala ninyi.
Anzia 13.
13 inasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha ya dhuluma ya dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu
Alafu jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa.
kama walio hai baada ya kufa, viungo vyenu kwa Mungu kwa silaha za haki.
Alafu
Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi,
sasa sikiliza, dhambi haitawatawala ninyi.
kwa sababu hamui chini ya sheria,
Yaani dhambi haitawatawala maana hamuko chini ya sheria. Alafu bali chini ya nini?
bali chini ya neema. Neema,
Kwa hivyo kuna wale ambayo dhambi haiwezi watawala maana wako nini? Chini ya neema, wala sio chini ya nini?
sheria.
Sheria. Kwa hivyo wale ambao wanatawaliwa na dhambi ndio Mungu anasema ya kwamba wako chini ya sheria. Hebu tuulize Paulo. Rudi kwanza 3:19 Warumi. Tuulize Mungu, Mungu anaposema kuwa chini ya sheria inamaanisha nini? Soma usikilize.
Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati
Mambo yote ambayo Torati imenena, kama vile usiue, usizini, mambo yote ambayo Torati
huyanena kwa hao walio chini ya Torati,
imenena kwa wale ambayo wako chini ya Torati,
ili kila kinywa kifumbuliwe,
ili kila kinywa kifumbuliwe,
akifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
ati iwe chini ya hukumu ya nini?
Ya Mungu.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kuwa chini ya sheria ni kuwa chini ya hukumu ya sheria. Yaani sheria inakuhukumu. Unaona?
Naam.
Kwa hivyo kuwa chini ya sheria inamaanisha kuwa chini ya hukumu ya sheria. Timotheo wa kwanza. Tuulize Paulo, wakati ambaye mtu ako chini ya hukumu ya sheria inamaanisha nini? Tuelewe kwa urahisi. 1:9.
1:9 inasema hivi, akalifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki,
Anasemaje? Yaani sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi,
bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafiraji.
wasio taratibu, na makafiri, na wenye dhambi, na wanajisi, na wasiomcha Mungu, na wapigao baba zao, na wapigao mama zao, na wauaji, na wazinifu, na hata si pale msemaji.
Naam.
Kwa hiyo Mungu anasema sheria inahukumu wala ambaye wanaifunja, wala ambaye wanaifunja. Maana kuwa chini ya sheria ni kukua chini ya hukumu ya sheria. Kwa hivyo kwa lugha rahisi, Biblia inaposema uko chini ya sheria inamaanisha unafunja sheria, kwa hivyo na kuhukumu. Kwa hivyo mtu akikwambia mimi siko chini ya sheria na anafunja, hiyo ni uongo. Wala ambaye hawako chini ya sheria ni wale ambaye kwa uwezo wa Mungu, kwa neema ya Mungu wanaishika, hawako chini ya sheria.
Kwa hivyo wote ambao wanavunja sheria 10, hata mmoja kati ya sheria 10, Mungu anasema ya kwamba wako chini ya sheria. Hata ingawa anasema tuko chini ya neema, hiyo ni uongo. Kwa hivyo ieleweke kwamba kuwa chini ya neema ni kushika amri. Tito 2, sikiliza hiyo. Tito 2.
Tito 2.
Ama kwanza nisaidie Warumi 6:1, sikiliza venye Mungu anasema.
Warumi 6:1.
Yaani kuwa chini ya neema sasa inamaanisha ya kwamba katika kupitia neema ya Kristo unaitii sheria ya Mungu. Kupitia neema ya Kristo unamtii Mungu. Lakini kuwa chini ya sheria, Mungu anamaanisha ya kwamba unaifunja hiyo sheria. Kwa hivyo sheria inakuhukumu. Soma.
Inasema, tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu katika nini?
Dhambi neema izidi kuwa nyingi?
ili Alafu anasema hapana.
Hasha. Sisi tulioifia dhambi, tutaishije tena katika dhambi?
sisi tulioifia dhambi Tutaishije tena katika dhambi? Kwa hivyo Kristo anasema ya kwamba hata kama neema imekuja, hatufai kuwa katika dhambi, na dhambi ni kuvunja sheria. Kwa hivyo neema haiondoi sheria. Neema inatupa uwezo wa kumtii Mungu. Neema inatupa uwezo wa kufuata matendo ya Mungu. Maana kazi ya kushika sheria za Mungu inahitaji upendo wa Mungu, inahitaji nguvu za Mungu ili upate kushika. Jambo la mwisho msomaji.
Na mwalimu.
Maana tunapookolewa na neema, ni vizuri sheria ingie mahali yake ambayo inafaa na neema ingie mahali yake ambayo inafaa. Si kweli?
Kweli.
Waefeso 2:8, sikiliza.
Waefeso
2:8, watu waelewe, wasichanganyikiwe. 2:8.
2:8 Waefeso inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Maana sisi wote tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo,
ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Kwa hiyo msomaji, tumeokolewa kwa neema kwa njia gani?
Na mwalimu,
Njia ya imani, sio kweli?
Kweli.
Yaani Kristo alikuja akafa msalabani. Maana mwanadamu ni mwanadamu ambaye amefanya dhambi, kwa hivyo hawezi shika sheria za Mungu. Na ndio maana Kristo akaja msalabani afe kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunaokolewa kupitia Kristo. Unaona, tunaokolewa kupitia Kristo. Warumi 3:28. Sikiliza. Sasa wakati ambao tunaokolewa kupitia Kristo, sheria inaondoka ama haiondoki? Inaenda wapi? Inasemaje?
28. Basi tunaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani,
Mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
pasipo matendo ya sheria. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu?
Alafu
Asiye Mungu wa mataifa pia?
Alafu
Naam, ni Mungu wa mataifa pia.
Kwa hivyo Mungu anasema tunaokolewa kwa njia gani? Kwa neema, sio kweli?
Naam.
Kwa imani. Sasa 31 nasemaje?
31. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Basi Yaani anasema maana tunaokolewa kwa imani, tunaondoa sheria. Anajibu aje?
Hasha.
Anasema hapana.
Kinyume cha hayo, twaithibitisha sheria.
Kinyume cha hayo Tunaithibitisha sheria. Yaani kwa lugha nyingine, neema ya Kristo inatuongoza kushika sheria za Mungu, inatuongoza kumfuata Kristo, inatuongoza kumtii Mungu. Kwa hivyo ukiona mtu anasema niko chini ya neema, lakini hataki sheria, hiyo neema kwanza hana. Maana neema inatuongoza. Tito 2:11.
Tito 2.
Maana neema hiyo Mungu anasema ya kwamba inatuongoza kumtii Mungu. Ukiona mtu anasema anashika neema, ako na neema ya Kristo, amemkubali Kristo, lakini anapinga vitu za Mungu, anapinga sheria za Mungu, kwanza neema hajakubali. Inasemaje 11?
Maana neno ya neema ya Mungu iwaokoa wao wanadamu wote
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya,
nayo neema hiyo inafanya nini?
Inatufundisha kukataa ubaya Na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
Na nini? Alafu ati tupate kuishi kwa kiasi ati na utauwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Kwa hivyo Mungu anasema neema hiyo inatuongoza tukatae ubaya na kuishi kwa haki na utauwa. Hizo sifa ni nyingi, lakini ili tuelewe tuchukue moja. Sio kile mtazamaji.
Naam.
Tuchukue jina haki.
Haki.
Maana sheria za Mungu Inatuongoza tuishi katika haki. Unaona, tunapoongea kuhusu haki, msomaji, tunaongea kuhusu nini?
Naam.
Luka 1:6.
Luka 1:6 inasema hivi,
Sikiliza. Yaani neema ya Kristo inatuongoza kuishi kwa haki. Tuangalie wale ambao wanaishi kwa haki wanakaaje. Soma.
na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
wakiendelea katika amri zote za Bwana
wakiendelea katika amri zote za Bwana
na maagizo yake bila lawama.
na maagizo yake yote bila.
Lawama.
Kwa hivyo haki ni kushika amri za Mungu. Hiyo ni haki. Hiyo ndio njia ya haki. Kwa hivyo neema hiyo, maana hatuwezi bila Mungu, inatuongoza kumtii Mungu, inatuongoza kushika amri zake zote. Kwa hivyo neema na sheria iko hivi, inaendana pamoja. Sasa tumalize na kitabu cha Waefeso.
Waefeso
Waefeso, alafu tusome andiko ya mwisho alafu tutoke. Waefeso 3. Nataka uelewe ya kwamba kuna njia ambayo inafanya kazi, neema inafanya kazi. Kuna njia ambayo tukimpokea Kristo anafanya kazi ndani yetu. Anzia 23, sikiliza penye inafanya kazi.
Waefeso
20 ama kwanza 7:19.
3:19 inasema hivi, na kujua upendo wake Kristo
Inasemaje? Tukijua upendo wake Kristo.
haupitao ufahamu wa jinsi ulivyo mwingi,
Hiyo ni Waefeso, zamani, Wagalatia. Sorry kwa hiyo.
Wagalatia
Wagalatia 3:19.
3:19 inasema hivi, Torati ni nini basi?
Inasemaje? Torati ni hii basi.
Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa na ile ahadi.
Alafu
Iliamriwa katika utumishi wa malaika kwa mkono wa ujumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja.
aliye mjumbe. Enda 23 kwa sababu ya muda.
23 inasema hivi, lakini kabla ya kujua ile imani
Inasemaje? Sasa sikiliza, kabla haijakuja imani ya Kristo, kabla hatujaokolewa kwa imani, kabla Kristo hajafa msalabani,
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
Yaani tulikuwa chini ya sheria, manake tulikuwa tunafunja sheria.
tumefungwa mpaka ije ile imani
Tukafungwa na hiyo sheria ambaka imani ya Kristo ikaja.
ile imani
Ile imani
itakayofunuliwa.
itakayofunuliwa. Na sikilize ya kwamba anasema ya kwamba kabla Kristo hajakuja kufa msalabani, kabla hatujakuwa na imani ndani ya Kristo, tulikuwa chini ya sheria, tulikuwa tumefungwa. Alafu
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo
sasa wakati Kristo alikuja, Torati ikawa kiongozi kutupeleka kwa Kristo. Kwa njia gani?
ili tuhesabiwe kwa imani, ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Ili tuhesabiwe. Kwa nini? Sasa sikiliza.
Naam.
Yaani wakati ambao ulikuwa unazini, wakati unamjua Kristo, sheria inakwambia umefanya dhambi, uko na makosa, unakimbia kwa Kristo, Kristo anakusamehea, Kristo anakuokoa. Hiyo ndio sheria inafanya kazi na imani. Kwa hivyo tunapokuwa na imani kwa Kristo, sheria ya Mungu haiendelei. Kwa hivyo tuanzie pale, maana nimekula muda kidogo, dakika 8 ya kipindi kingine, alafu tupatane jioni tuangalie tena kwa undani, tuangalie ni gani ambayo ilibadilishwa na nani kabadilisha na watu wa Mungu wafanye nini. Acha tumalize na kuomba. Takatifu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kuinua jina lako tunapoendelea na mafundisho katika maeneo haya. Naomba ya kwamba endelea kutufundisha. Mwalimu anapoingia, mwalimu wa pili, naomba umtumie jinsi unavyopenda, na zaidi ya yote utufundishe yaliyo ya mbingu, mapenzi yako yatendeke kwa Kristo. Tunaomba na kuamini,